Mungu akubariki sana kwa kushare, kulike na kucomment katika video zangu. Haunisapoti mimi tu bali unasupport pia kazi ya Mungu inazidi kwenda mbele na ujumbe unawafikia watu wengi sana. Leo nataka kushare na wewe kuhusiana na habari hii muhimu katika maisha yako. Ni nzuri ukiielewa na ukaifanyia kazi, ukaiishi katika maisha yako, itabadilisha jambo. Dunia tulionayo, jamii iliyokuzunguka ina support, inapenda taarifa mbaya kuliko taarifa nzuri. Yaani ukisikia kuna moto, ukisikia mtu kaachwa, ukisikia kuna msiba, yani ndizo taarifa zinazosambaa hata katika maisha yako. Marafiki zako, ndugu zako, watu wako wa karibu wanayasimulia mambo yako mabaya kwa haraka zaidi kuliko mambo yako mema. Lakini Yesu anasemaje? Kwamba ukiwa na imani ndogo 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 kiasi cha punje ya haradali, kama punje ya haradali, unaweza kuwaambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini, na ikafanyika. Tatizo ni kwamba leo tunaishi kwa kuyatoa matatizo baharini, kuitoa milima baharini na kuileta katika maisha yetu. Tunajaribu kucreate milima sehemu ambayo ni tambarare. Siri iko hivi: kuuambia mlima ng'oka ukatupa baharini. Nitakwambia baadaye kwa nini amesema baharini, lakini tujikite kwanza kwenye kuangalia hapa. Kuuambia mlima ng'oka ukatupa baharini, yaani kuuambia, sio kufikiria, sio kutafuta ushauri, sio kuomba. Sometimes ni kuuambia, kuuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini. Sasa tunatumia kutoa tatizo ambalo limeletwa katika maisha yetu kutupa baharini ni kazi ndogo kuliko kutoa mlima baharini kuleta katika maisha yetu, kutoa tatizo liuko lilipo na kulitengeneza katika tambarare ya maisha yetu. Yaani kwamba nguvu tunayotumia kutengeneza matatizo katika maisha yetu ni kubwa, na ubaya ni kwamba ukilitengeneza tatizo katika maisha yako, kuja kulitoa inahitaji nguvu kubwa sana kuliko kuliondoa tatizo ambalo umeletewa. Imagine unaenda chuo ukiwa unajilipia ada, ni ngumu sana kuacha kusoma kuliko ukilipiwa ada. Unanielewa? Umenunua gari, baada ya siku mbili tatu ile gari ukawa ulipendi, huwezi kulivunja vunja. Tofauti na gari ambalo umepewa afu usipolipenda, ni rahisi kulivunja kuliko gari ambalo ulinunua mwenyewe hata kama hujalipenda. Sasa tunasahau siri kwamba ni kuambia mlima ng'oka, sisi tunajiambia mlima jengeka. Ulimwengu wa roho hujui kama hapa ni utani ama uko serious. Kwa mfano, wewe unajitangaza, mimi naumwa jambo fulani, mimi siwezi kumuoa fulani kwa sababu sina hela, sijui watoto wangu wameshanishinda, yaani mimi bora ningezaliwa mbwa Ulaya. Yaani kuna matatizo mengi mengi ambayo unajikuta wewe ndo unajijengea, na unavyojijengea ni ngumu kuyang'oa, ni ngumu kuyang'oa wewe mwenyewe. Nini cha kufanya? Ni kukiri mema. Yesu anasema hivi, aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, aliyekuwa naumwa aseme mimi ni mzima. Tuna Zaburi 60:12 nasema hivi, na kwa msaada wa Mungu tunatenda mambo makubwa, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndivyo namna ya kutoa mlima katika maisha yetu na kuutupa baharini. Yaani tutoe mlima katika maisha yetu na tutupe baharini. Haiwezekani jambo hili isipokuwa kwa kufunga na kuomba sometimes, lakini ninachozungumzia hapa leo ni nguvu ya kukiri. Umewekewa uzima na kifo, chagua. Unaamua kutamka nini? Unaamua kutamka uzima ama unaamua kutamka mauti? Tunakula matunda ya midomo yetu. Ndiyo maana ya kuambia kwamba tutoe milima katika tuitupe baharini, kwa sababu kitu tunachokitamka ndicho tunachokiri. Yaani kwamba ukisema mimi ni mgonjwa na wewe ni mgonjwa, unajisahaulisha kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kwa mfanano wa Mungu. Yaani Mungu anatamani anapokuangalia wewe ajione yeye, lakini sasa anapokuangalia wewe anakuta kuachwa, anakuta talaka, anakuta kutoa mimba, anakuta maumivu, anakuta chuki, anakuta mambo tofauti tofauti tu ambayo anashindwa kujiona. Wewe ukienda kwenye kioo alafu ukakuta, yani mimi najiangalia mimi Aaron, alafu nikijiangalia kwenye kioo naona na sura ya Antoni, itakuwaje? Unaweza ukachanganyikiwa. Ndivyo Mungu anavyojisikia na watu wangu. Mungu anasema, na Mungu sasa analalamika kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo maarifa yamekufikia, hebu geuka sasa. Mungu alipo mbinguni kwenye kiti, kwenye enzi yake, akuone, Akuone. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Uje wapi? Uje kwa Mungu wa duniani, kwa sababu yule Mungu yuko mbinguni, lakini duniani ameweka miungu yake. Sisi ndio miungu ya Mungu aliye juu, kwamba ufalme wa Mungu uje kwetu, yaani kwamba ufalme wa Mungu hauwezi kwenda kwa kiumbe ambacho hakifananii. Kwa ni lazima tufanane. Lazima tufanane. Amechukua masikitiko yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ametusamea magonjwa yetu yote na kutuponya dhambi, ametuponya dhambi zetu zote na kutusamea maovu yetu yote. Yaani kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo Mungu alivyoziweka dhambi zetu sisi na yeye. Inakuwa vipi wewe unakiri? Inakuwa vipi unachukua mambo ya huko unaleta huku? Mungu akusaidie, na kwa neema ya Yesu Kristo macho yako ya kiroho yatiwe nuru, ukapate kuona kusudi la wewe kuwepo duniani. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Kila laana iliyofungwa katika maisha yako ikapate kufunguliwa, uwe huru kabisa, huru mbali na dhambi, huru mbali na laana, huru mbali na kukosa kazi. Yaani kwamba unasema mimi siwezi kupata kazi kwa sababu sina refari. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akawe refari wako. Roho Mtakatifu akapate kukuongoza katika mambo yenye fursa na fursa zikapate kukuneemesha. Ubarikiwe.